Sasa tukiama huko twende kwenye wiki ya moto kweli kweli, wiki ya dabi ya Dar es Salaam, dabi ya Kariakoo, dabi pendwa ya Afrika Mashariki, Yanga na Simba. Mchezo huu Yanga anakuwa mwenyeji Oktoba 23 ikiweza kumkaribisha Simba Sports Club. Tunatoka katika mashindano ya kimataifa tunarejea kwenye ligi yetu ya NBC. Mchezo huu wa dabi tumeona mechi za hivi karibuni Simba na Yanga. Yanga ameweza kufanikiwa kuweza kupata matokeo dhidi ya Simba. Mchezo huu na pressure ambayo iko sasa, unaona utakuwa ni mchezo wa aina gani?
Tony, waogope Yanga, waogope Yanga wanapokuwaga kimya, yani hawazungumzi chochote. Yanga anakuwaga hatari sana. Utarejea hapa nyuma, Yanga kabla hajakutana na Simba katika mchezo wa Ngao ya Jamii walichezea kichapo katika wiki ya Mwananchi dhidi ya Vipers United ya Uganda.
Yeah.
Maneno yakawa mengi sana, story ikabadilika. Aziz Ki kawalia pesa, sijui Bernard Morrison yuko wapi? Yani unajua baada ya pale Yanga walichokifanya walizama Avic Town pale.
Yeah.
Afu kawa kimya. So kiongozi sio mchezaji, sio nani, hakuna ambaye alikuwa alipaza sauti yake. Lakini huku kwa upande wa Simba Sports wachezaji ni kama walikuwa wameanza kufanya, walianza kula good time. Viongozi walikuwa wanaamini kama tayari mchezo wameumaliza ule. Amini usiamini, unaingia kwenye pichi. Ni kweli Simba alitangulia kupata goli kupitia kwa Pape Ousmane Sakho mapema sana. Lakini walipokuja kipindi cha pili story ibadilika kabisa. Yule yule wasiompenda Fiston Kalala ile walibadilisha hadithi kabisa. Bao 2-1, watu wanaondoka pale vichwa chini, wengine wakisherehekea. Yanga ile wiki kwao ilikuwa kama ni wamechukua si ubingwa wa Afrika niseme, kwa sababu walitoka kwenye wingu zito. Ni kama kila majonzi, alafu wakakutana na unakwenda kumfunga mtani tena, unamfunga mtani goli 2, alafu
Majonzi kwa comeback.
anayefunga sasa ni yule yule ambaye atakiwi katika nchi hii.
Lakini na hiyo goli mbili hiyo kwa comeback ulianza
Yani hiyo comeback, yani kwa vitu unajua pale stories zilikuwa nyingi. Kwanza ilikuwa ni comeback. Kitu ambacho Simba akishakutangulia inakuwa ngumu sana kurudisha, afu wewe ushinde katika uwanja wa Benjamin Mkapa ambapo wao wanapaita Lupaso.
Ndio.
Alafu story nyingine ilikuwa ni Fiston Kalala Mayele ambaye Inonga Baka alitoaga ahadi kwamba huyu hawezi kutetema. Anakuja anafunga pale ambapo yupo Inonga, anawauliza vipi wana Simba? Bao la pili anasema imeisha Deni na huyu mtu mimi sina.
Tumemaliza.
Sasa story hiyo sasa ndo inaenda kubadilika, inaenda tena katika maswali. Na kumbuka Simba wamemrejesha Joash Onyango pale nyuma. Kwa hiyo ukuta sasa unaenda kuwa pacha kati ya Joash Onyango na Inonga Baka.
Na Inonga Baka.
Unaona kushoto kule unamkuta Mohamed Hussein, lakini huku kulia kidogo patabadilika. Shomari Kapombe ambaye tulizoea kumuona hata kuwepo anauguza majeraha. Yupo bwana mdogo kutoka KMC Israeli Patrick Mwenda, na ana kiwango kizuri sana.
Patrick Mwenda ambaye hivi sasa anaonekana kwamba ana kiwango kizuri sana mpaka kimataifa ana goli lake.
Kizuri sana. Ya. Alafu katikati Putin mwenyewe anamuita Putin. Unamjua
Kanuti.
Sadio Kanouté ni jamaa ambaye mimi binafsi ukiniuliza namuhusudu sana Tony, kwa sababu ukiangalia namna ambavyo anacheza, kwanza jamaa huwa acheki. Mimi sikumbuki mara mwisho alicheka lini. Yaani unapokuwa na Sadio Kanouté katikati ya uwanja na katika timu yako, unaamini kweli una mtu. Mimi
Na hivi karibuni Sadio Kanouté ameonekana kama uchezaji wake umebadilika kwa kiasi fulani. Inawezekana labda kocha Juma Mgunda ameweza kumbadilisha, maana tumemzoea Putin ni mzee wa viatu kweli kweli, na akiwa anachukua mpira alikuwa apigi zile pasi na kwenda kwa spidi kubwa sana kuweza kuangalia nitoe pasi wapi kama kiungo niweze kukilisha safu yangu ya ushambuliaji.
Ya na kweli umekumbuka Tony.
Hivi sasa tunaona amebadilika. Yaani hata faulo ambazo anacheza unaona kabisa ni dhahiri shairi hii faulo ilimlazimu yeye kuweza kucheza kwa ajili ya kuweza kuisaidia timu yake. Anaweza kupata kadi ya njano, lakini kadi ya njano ambayo yenye faida. Je, unadhani kuja kwa Juma Mgunda kumeweza kumrahisishia yeye kuona ni jinsi gani ya kuweza kucheza ili kuisaidia timu yake?
Na ndio maana anaitwa Guardiola Mnene Juma Mgunda. Hajapewa kwa bahati mbaya jina la Guardiola kwa sababu ya namna ambavyo anajua kubadilisha mindset za wachezaji. Na kama unakumbuka vizuri, tazame Coastal Union ilipokuwa inakutana na Yanga Afrika. Yanga katika timu za Tanzania walikuwa hawaombei hata kidogo kukutana na Coastal, kwa sababu ilikuwa sio timu Coastal, walikuwa wanakutana na Juma Mgunda, Guardiola Mnene. Simba Sports imebadilika kwa kiasi kikubwa kwa sababu ya Guardiola Mnene. Amemchukua Mzamiru Yassin Mwangalie Mzamiru sasa hivi anavyocheza. Simsikii shabiki yote ya Simba Sports akimpigia kelele kama ambavyo alikuwa akipigiwa kelele mwanzoni. Toa huyo Mzamiru, mtoe Mzamiru. Mzamiru amebadilika sana. Na ndio amemfanya Sadio Kanouté ambaye tunamuita Putin kubadilika na kuacha kupiga mpira viatu, kwa sababu kiasili Mzamiru ana sifa kama ambayo anayo Sadio Kanouté ya kukaba sana, ya kupiga sana viatu. Kwa hiyo namna ambavyo wanacheza wale, huyu akikaba nao akikaba, ni kama wanapokezana majukumu. Kwa hiyo kazi yao inakuwa rahisi, wanarahisisha mambo. Na ndio maana umemuona Putin sasa hivi viatu vimepungua. Inakuwa kazi kubwa sana kama unamchukua Sadio Kanouté ukamchezesha labda na Mkude au ukamchukua na kiungo mwingine pale, tarajia kwamba mzigo mzima au mzigo wote unamlemea yeye, kwa maana ya Putin anabaki na kazi kubwa ya akabe afu apandishe timu. Lakini sasa hivi wote wana kazi moja ya kukaba, lakini tucheze kwa spidi. Pembeni hapo una Chama mlainishaji, huku na Moses Phiri. Kiasili Moses sio namba 9, yule ni namba 10. Kwa hiyo anapokuwa anacheza kwa mfumo huu wa Pep Guardiola mnene, kwa maana Juma Mgunda, ni kama anakuwa anailainisha kazi ya Simba. Tucheze kwa maana viungo wanakuwa wanne, tukishambulia masteka wanakuwa wawili, anakuwa Moses Phiri, anakuwa na Chama, huku na Pape Ousmane Sakho, Agustino kushoto.
Okay.
Hiyo mechi tuisubiri Jumapili sasa.
Inakuwa ni balaa zito kweli kweli. Hiyo mechi tuweze kuisubiri Jumapili kuweza kuona ni jinsi gani ambavyo itakwenda kutokea ndani ya dakika 90.
Tusubiri mechi sasa.
Lakini tunaona mpaka hivi sasa kwenye msimamo anaongoza Simba akiwa na pointi 13. Lakini naye Yanga ana pointi 13 tofauti ya mabao.
Tofauti ya mabao tu.
Huu mchezo ndio utakwenda kutengeneza taswira kwamba nani labda huenda akaweza kwenda kwenye mbio za kuchukua ubingwa.
Confidence kubwa iko kwa Simba Sports kwa sababu ya matokeo waliotoka kuyapata katika mchezo wao wa kimataifa dhidi ya Agosto ya Angola. Lakini kwa Yanga ni kama ame lose confidence kwa sababu ya kuondoshwa. Unajua mtu akiwa na matumaini kwamba naenda kupata hii keki yangu, afa anatokea chizi tu anapita nayo, unajua utashangaa, alafu unabaki ni kama imenywea hivi. Ndio kiliwakuta Yanga Afrika. Yaani kwamba walikuwa na matumaini kwamba msimu huu tunaenda kwenye makundi, mara ghafla wameondoshwa, alafu hawajakaa sawa, weekend kuna dabi, wanategemea nini? Ukiniuliza nampa nafasi kubwa nani kwenda kushinda mchezo huu, sijawahi kuchezaga kamari ya maneno, raundi acha nicheze kamari. Nampa nafasi kubwa Simba Sports kumwangamiza Yanga baada ya kupata ushindi wa mechi 4 kwa dhidi ya Yanga. Simba sasa anaenda kutoa ulioteja na anaenda kupata matokeo weekend hii.
Tumeona mchezo unachagizwa na vitu vingi sana. Tumeona Juma Mgunda huwa mara nyingi akikutana na Yanga huwa anakuwa ni msumbufu sana, na mpaka hivi sasa ni mchezo wake wa 8 wa kimashindano ambao amefanikisha kukaa kwenye benchi la Simba. Lakini ndani ya hii michezo 8 ambayo ameicheza, umeona ametoka na clean sheet 7. Umeona? Kwa hiyo performance ya Mgunda ndani ya Simba hii ndio inaenda kutengeneza pressure kubwa sana kwa Nabi. Na za ndani kabisa inasemekana Juma Mgunda akiweza kufanikisha Oktoba 23 kuweza kushinda, ndio atapewa mkataba wa moja kwa moja kuwa kocha mkuu. Lakini pia za ndani zinasemekana kwamba Nabi akiweza kufungwa kwenye mchezo huu huenda akaanza kufikiriwa fikiria. Wewe unaonaje hii pressure hii ya makocha Nabi na Mgunda?
Kazi ya kocha kuajiriwa na kutimuliwa. Sio story sana kocha akifukuzwa, na sio story kocha akiajiriwa. Kwa hiyo hapa Nabi mwenyewe ameibeba azma yake ya kusema kwamba niendelee kufanya kazi Yanga Afrika au niondoke. Lakini Juma Mgunda naye pia ameibeba azma yake ya kusema nipewe mkataba kama kocha mkuu au nibaki kuwa kocha msaidizi. Kwa hiyo hawa kila mmoja ana maswali na ana majibu yake mwenyewe weekend hii. Sasa itatokana na namna gani ambapo makocha wanaenda kuzungumza na wachezaji wao, ni namna gani ambapo wanawa-approach wachezaji kuelekea katika mchezo huu. Ukija kwenye Yanga Afrika, ukiangalia safu yake ya ulinzi imekuwa ikiruhusu sana mabao, na kwa misimu ya nyuma kwa maana miwili Yanga ilikuwa ina ulinzi mzuri sana kwa maana ya ukuta, na kama unakumbuka hii sifa ambayo inaendelea mpaka hivi sasa kusema Yanga imecheza michezo 43 ilikuwa haijapoteza, na rekodi hiyo imekuja kuvunjwa na Al Hilal ya Sudan.
43.
Yanga ilikuwa ina sifa hiyo ya kupoteza mchezo kwa sababu ilikuwa ina ukuta mzuri sana, na kwa maana ya kiungo, beki ilikuwa nzuri sana. Lakini sasa hivi Yanga ni kama wameanza kupoteza, na mtu ambaye alikuwa anategemewa kwa kiasi kikubwa alikuwa ni Bakari Mwamnyeto, nahodha wao. Sasa hivi Bakari ni kama sijui ana shida gani. Mimi nikimwangalia Bakari kwa sasa anahitaji mwalimu wa ziada kwa ajili ya kumkumbusha majukumu yake. Bakari sehemu ya kupiga mpira anataka kutoa pasi, sehemu anatakiwa kukaba, Bakari ni kama anazubaa hivi. Kwa hiyo hilo imemfanya hata golikipa Djigui Diarra sasa hivi kuonekana kama sio kipa, ni mtu mwenye pressure kubwa sana. Wakati mwingine unaweza kukuta anatoka tu golini ghafla, atarudi, atakuwa anaelekeza kwa mikono, ni kwa sababu hajiamini na ukuta alionao. Kwa hiyo kocha Nabi jukumu lake la kwanza kabisa ni yeye mwenyewe, kwa sababu kibarua kinamwangalia yeye, ni kuzungumza na safu yake ya ulinzi, kuwakumbusha majukumu yao wakina Bakari Mwamnyeto, Dickson Job, Juma Shabani ambaye hivi sasa naye unamuona kama tenki limeanza kukata mafuta.
Kama amedrop hivi
Kama amedrop, kwa sababu alikuwa na kawaida ya kukwenda mbele anapanda sana, alafu anashuka, anamwaga maji na anashuka.
na kumwaga maji.
Simuoni Juma Shabani akifanya hayo siku hizi. Ni kama yani ni mtu ambaye umembebesha mizigo mizito, yani kama umembebesha mkaa alafu ajue anaenda kuutua wapi. Yani anatumia nguvu kubwa sana Juma Shabani. Kwa hiyo hiyo yote tunarejea hapa safu ya ulinzi. Tony, kocha ana kazi kubwa kumwambia yani Kibangala nimekuamini wewe namba 6, Bakari Mwamnyeto nimekuamini wewe namba 5, Dickson Job nimekuamini wewe namba 4. Majukumu yako yatakuwa yatimie kwa kiasi kikubwa. Game kama hizi za dabi sinaga shaka sana na Kibwana Shomari, bwana mdogo yule. Huwa ndo game zake hizi. Bwana Kibwana nimekuamini wewe ni beki wa kushoto, kabie sana. Kwa hiyo kama kocha atarejea na kukumbuka majukumu yake kwa kuwakumbusha walinzi wake wa Yanga, ninaamini basi kauli yangu anaweza akaitibua ya kusema kwamba Simba anaenda anakushinda na akashinda Yanga.
We kwenye mchezo huu unaona ni safu gani ambayo huenda inaweza kwenda kuamua mchezo katika timu ya Simba na timu ya Yanga kiujumla moja kwa moja? Ni safu ipi ambayo unadhani huenda inaweza kwenda kuamua mchezo kuipatia timu yao husika matokeo kwenye mchezo huu?
Safu ya kiungo. Safu ya kiungo ndio itaenda kuamua. Kiungo kitakachomiliki mpira zaidi ndicho kiungo kitakachoenda kushinda game. Unajua mpira hivi sasa unachezwa kwenye kiungo na kiungo ndio kinachoamuaga matokeo. Kwa maana Agustino Okla, Simba Sports hapo, Chama, Sadio Kanouté, Putin, ndio bwana Mzamiru Yassin.
Mzamiru.
Yanga Afrika unakuja huku unakutana yani Kibangala, Khalid Aucho, Faisal Salum Toto pamoja na bwana mdogo huyu ambaye anaimbwa sana pale Yanga Afrika, Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo kama watacheza hapa kila mmoja akamwini mwenzie, ndiye naye anaenda kuibato na kushinda game moja kwa moja.
Sawa sawa, hayo ni maneno ya David Felician, kijana mtanashati. Anasema safu ya kiungo ya timu husika endapo ikiamka vizuri kwenda kucheza ipasavyo kuweza kutimiza majukumu yao, ndio itafanikisha timu yake kuweza kuibuka na ushindi. Sisi tulikuwa hapa kwa ajili ya kuweza kutoa taswira kwenye michezo mbalimbali ya kimataifa, lakini pia wiki hii, wiki ya moto sana, wiki ya dabi Simba na Yanga. Yanga akiwa mwenyeji anaweza kumkaribisha Simba katika dimba la Benjamin Mkapa. Lakini kumbuka kwamba huu mchezo ni wa ligi kuu ya NBC imerejea tena baada ya kutoka katika mashindano ya kimataifa. Sisi hatuwezi kumaliza uchambuzi kwenye mchezo huu kutokana bado siku bado zipo. Endelea mtazamaji wa J&R Mtita TV kuweza kuwa pamoja na sisi kuweza ni jinsi gani kuweza kujua au kungamua vitu mbalimbali. Tutakwenda kuangazia rekodi mbalimbali kwenye michezo hii, mchezaji gani ambaye akikutana kwenye dabi waga anafanyaga vizuri au anaamka vizuri. Utakwenda kuitazama na kuweza kuisikia hapa hapa kupitia J&R Mtita TV. David Felician, tumalizie kwa kuweza kuambia watazamaji wetu kwamba sisi tunapewa nguvu kubwa sana kuweza kutoa voko kwenye microphone ya J&R Mtita TV na kina nani?
Naam. Na kwa kuanza kabisa utakumbuka tunapewa nguvu kubwa na Baba Shop yenye nguvu.
Tanzania kote. J&R Mtita Unisex Saloon, ambapo tunapatikana maeneo mbalimbali. Utaanza Buguruni, Rozana pale tunapatikana, Tandika Sudani tunapatikana, lakini ukisogea pale Mtoni kwa Azizi Ali nako tuko pale, ukisogea pale Kibada Kigamboni tunapatikana, Edikota hapa makao makuu Mikwambe tupo. Lakini usisahau tumefungua sehemu nyingine Shangwe. Ukifika pale Shangwe nako tuko pale.
Shangwe kweli kweli.
Kwa hiyo ukifika pale kutana na wataalamu wetu wa kuhakikisha kwamba mwili unatakiwa kuweka sawa, usiogope ukubwa wa samaki, uliza bei. We ukifika pale ingia, basi huduma ziko sawa.
Mimi nikumbushe mtazamaji wa J&R Mtita TV, wiki hii tunakwenda kwenye wiki ya dabi. Unapokwenda uwanjani huenda labda unatamani kuweza kupata picha kwa ajili ya kumbukumbu, lakini picha unayoipata ni lazima utengeneze muonekano wako na J&R Mtita Unisex Salon. Lakini kumbuka, unapojipendezesha wewe tu kupendezesha na nyumba yako ama ofisi yako. Ni TOK General Supply, ni wauzaji wa bidhaa mbalimbali za majumbani kwa bei ya jumla na rejareja. Wanapatikana maeneo ya Chanika, Nyeburu mkabala na Kilimanjaro Bar. Fika pale uweze kupata bidhaa bora zaidi kwa bei nafuu zaidi. Lakini nakupa habari njema kwako wewe mdau wa soka au mdau wa biashara. Sisi J&R Mtita TV tunatoa fursa ya kuweza kutangaza nasi biashara yako kwa ajili ya kuweza kupaza sauti biashara yako iweze kupata wateja lukuki kama wote. Sisi tuna jukumu hilo la kuweza kukupatia habari njema wewe. Kwa hiyo kama unahitaji uweze kufanyiwa branding ya biashara yako, fika makao makuu yetu hapa Kigamboni Mikwambe.
Makao makuu Mikwambe.
Ukifika hapa J&R Mtita TV tunaweza kuangalia ni jinsi gani ambavyo tunaweza kukupazia biashara yako uweze kupata wateja lukuki zaidi. Lakini pia sisi J&R Mtita Studio tuko tayari kwa wewe ambaye unahitaji kupata kumbukumbu labda ya picha ukiwa na shughuli mbalimbali kama labda harusi, birthday, lakini labda kitchen party, unahitaji kumbukumbu ya picha upate video. Sisi tupo tayari kwa ajili ya kuweza kukufanikishia mchongo mzima huu uweze kupata matukio yako ambayo hata baadaye uweze kuwanufaisha wajukuu zako, watoto wako kuweza nao kupata fursa kuweza kutazama tukio zima hilo. Mimi nikushukuru sana toka mwanzo tulivyokuwa tunaanza uchambuzi mpaka sasa tunafika tamati. Mimi naitwa Clinton Epimaki Bodensa nikiwa na David Felician.
David Felician, mzee wa Zengwe.
Insta
David Felician under 10.
Yes kabisa. Na mimi naitwa Clinton Epimaki Bodensa, lakini Instagram anapatikana kama direct_Tony Mark. Nikushukuru sana mtazamaji wa J&R Mtita TV, endelea kufurahia vipindi mbalimbali, endelea kuenjoy vipindi bora kupitia hapa J&R Mtita TV. Nikushukuru sana.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.